Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda. Karibuni tena na tena kwa wageni na wenyeji, na kwa wageni naombeni msisahau kusubscribe katika channel yangu. Na leo nitaonyesha jinsi gani ninavyopika biriani ya nyama kuku. Ni tamu sana, unachotakiwa kufuata ni maelekezo tu, na pia uwe na mahitaji yote yanayohitajika ili kukamilisha upishi huu. Cha kwanza kabisa tutaanza kukaanga ingredients ambazo zinazohitajika katika lile chuzi la biriani lenyewe. Kwa hiyo utachukua viazi vyako vitatu, utamenya vizuri, utaviosha na kuanza kuvikaanga mpaka viwe dark brown. Na utaanza kuvigeuza viazi vyako endapo utaona vimeshaanza kubadilika rangi, upande wa chini vimekuwa golden brown kama unavyoona, na utasubiri mpaka upande mwingine vibadilike rangi ndio uanze kutoa viazi vyako kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua vitunguu vyako viwili saizi ya kati, utavimenya na kukata saizi kama hizo ndogo ndogo, na utavikaanga navyo mpaka vibadilike rangi, viwe rangi ya brown. Na kama unavyoona vitunguu vyetu vimeshaanza kubadilika rangi, vimekuwa rangi ya brown. Unaweza ukasubiri zaidi vikawa dark brown, lakini make sure haviungui. Vikiungua biriani yako inaweza ikawa chungu. Kwa hiyo unaweza ukatoa katika stage hii au ukasubiri tena vikolee zaidi ya hapa, lakini unatakiwa uwe makini zaidi visije vikaungua. Rangi pande zote mbili kama unavyoona wameiva iva kidogo, utawatoa kuku wako. Unaweza ukawaacha longa kama unataka ile dark brown uwe nice and crispy, pia sio mbaya. Na baada ya hapo utabandika chombo chako ambacho umechoandaa kwa kupika ile chuzi la biriani. Sasa unaweza ukatumia mafuta haya haya ambayo uliokaangia hizo ingredients zako, au unaweza ukatumia mafuta mengine mapya. Na baada hapo utachukua spice kama unazoziona, binzari ya manjano, utachukua pilipili manga, binzari nyembamba, hiliki na karafuu na mdalasini. Vyote hivyo utavikaanga kwanza. Na baada ya hapo utakaanga spice zako kama nusu dakika hivi, 30 seconds. Na baada ya hapo utachukua tomato passata kama utakuwa nayo, utaweka kiasi tu. Kama hauna, chukua nyanya kama 3 au 4, zisage bila ya maji, zikiwa vile vile nzito nzito ndio zinatakiwa, ndio itakuwa vizuri zaidi katika biriani yako. Na baada ya hapo chukua kitunguu saumu na tangawizi ambavyo umevitwanga na uweke katika sufuria yako kama unavyoona, naendelea kukoroga. Na baada ya hapo utafunika kwa muda kama wa dakika 2 hivi, na baada ya hapo utacheki biriani yako kama unavyoona maji yale yamekaukia kaukia, kwa hiyo imeanza kama kugandaganda kwa mbali, ndio inavyotakiwa. Utachukua chicken stock utaweka kijiko kimoja, hauna sio lazima, kwa sababu hatukuchemsha kuku, hajapata ile supu, ndio maana nimeweka chicken stock. Utaweka soya sauce pia, iwe dark iwe light, it doesn't matter, yoyote tu weka. Na baada ya hapo utachanganya kama unavyoona, rosti linazidi kuwa zito, linavutia haswa. Utachukua limau kipande tu utakamulia katika mchuzi wako, na baada ya hapo utafunika kama kwa muda wa dakika 2-3. Na baada ya hapo utachukua yogurt, plain yogurt vijiko vitatu na kuweka katika mchuzi wako kama unavyoona. Changanya vizuri mpaka vichanganyikane kabisa. Yogurt iwe imeingia kabisa, imechanganyikana na hiyo nyanya vizuri.
Na baada ya hapo weka vile vitu vyote ulivyovikaanga, kuku, viazi pamoja na vitunguu, vyote kwa pamoja utaviweka na kuchanganya mpaka vichanganyikane vizuri. Na baada ya hapo utafunika kwa muda dakika 7 mpaka 10, huku ukiandaa wali wa biriani. Utabandika mchele ambao umeshaosha kikombe kama kimoja tu, mafuta kidogo na chumvi na maji, na kuacha vijipike kwa muda mpaka wali wako uive kabisa. Na wakati tukisubiri wali uwe tayari, utatengeneza rangi kwa ajili ya kuweka katika wali wetu wa biriani. Kwa hiyo utachukua zafarani pamoja na rangi ya njano na maji kidogo sana, hautaki maji mengi kwa sababu wali utakuwa ushaiva, hauhitaji maji zaidi. Unaweza ukatumia rangi yoyote pia, unaweza ukatumia orange, njano, kijani, nyekundu, haijalishi. Rangi yoyote tu ni nzuri kwa biriani yako. Na baada ya hapo utachanganya mpaka rangi yako imekuwa iko vizuri na wali uko tayari. Utanyunyizia kwa juu, utaweka kwa line ambazo iwe kwa duara, kwa mistari, vyovyote, lakini hakikisha usiweke wali wote. Eka tu kwa lines ili kuna wali mwingine upate rangi, wengine usipate rangi, au wengine ukolee, wengine uwe uko light, ndio itapendeza biriani yako. Na kama unavyoona biriani inavutia, unaweza kupata kijisalad kidogo, ukapata kijiachari hapo cha embe au achari ya ndimu au sambaro. Vyote hivyo nishawahi kufanya video zake. Ukiangalia video zangu za nyuma utakuta sambaro, utakuta achari ya embe, utakuta achari ya ndimu. Kwa hiyo utajibwenya tu baada ya hapo. Kwa hiyo wapenzi, niwaombeni msisahau kusubscribe, msisahau kulike, usisahau pia kushare kwa marafiki, ndugu jamaa. Tutasikilizana tena inshallah next time. Have a good time. Bye.